أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله كلمة المعتصمين ومقالة المتحرزين. وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيل الحاسدين وبغي الظالمين، وأحمده فوق حمد الحامدين. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم. صدق الله العلي العظيم. Ndugu yangu Samahata Sayyid Aidarusi Alwi na masayidi wote waliohudhuria katika hadhara hii, mashekhe wote mliopamba hadhara hii, namuona Samahat Sheikh Abdul Ghani, Sheikh Said kutoka Dar es Salaam Tanzania, mashekhe wengine wengi hapa siwezi kuwataja wote, Sheikh Miraj kutoka Moshi, Sheikh Ali saa moja, pamoja na kaukab ya mashekhe waliokuwa naye, shekhe wetu kutoka Rwanda Sheikh Said Mukhtar, Samahat Sheikh Jaafar kutoka Tanga Tanzania, na wengine wengi ambao watansamehe, sitowataja majina yao, lakini kwa hakika meza imepambwa, imependeza. Wazee wetu pale wamependeza sana, Masha Allah, kutoka maeneo mbalimbali, Arusha Tanzania na hapa Nakuru na maeneo mengine. Wenyeji wetu wa hapa Nakuru, wakina mama na vijana wetu na wale wote niliowasahau, nyote kwa ujumla, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu aliyetukusanya hapa, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi. Ndugu zangu, sisi walimwengu kwa sasa hivi tumo katika zama za hatari sana zinazohatarisha uhai na maisha ya mwanadamu kuliko wakati mwingine wowote ule. Mwanadamu wa sasa hivi anaishi katika kipindi cha hatari sana, hatari inayohatarisha uhai wake, maisha yake. Tuko katika zama ambazo kiwango au viwango vya silaha zinazozalishwa duniani ni kiwango kikubwa sana, na silaha zote zile ni kwa ajili ya kumwangamiza mwanadamu. Malengo ni kumwangamiza mwanadamu. Tunaishi katika zama ambazo tangu baada ya vita kuu ya pili mwaka 1945 na ambapo Umoja wa Mataifa ulianzishwa, moja katika malengo yake ilikuwa ni kuzuia vita duniani, kuleta usalama na amani. Moja katika malengo makubwa ya Umoja wa Mataifa.
Lakini tangu baada ya vita kuu ya pili mpaka leo hii pametokea takriban vita baina ya 250 na 300, vita vikubwa ambavyo vimepoteza uhai na maisha ya wanadamu wengi. Vingine mnavijua, vita vya Afghanistani, vita vya Marekani na nchi nyingine, vita vya Iraq na Irani, vita vya Syria, vita vya Yemen, vita vya Sudani, vita vya Algeria kupigania uhuru, vita vya Rwanda, vita hata hivi tunavyozungumza sasa hivi vya Gaza kule, vita vya kule Ukraine na maeneo mengine duniani. Tunaishi katika zama ambazo wale waliopewa dhima na dhamana ya kusimamia amani na usalama duniani ndio mawakala wakubwa wa kuchochea vita. Wale ambao tumewapa dhamana wahakikishe kwamba dunia hii ni ya amani, inaishi kwa usalama, wao ndio mawakala wa kuchangia vita duniani. Tunaishi katika zama ambazo yule anayenadi na kutangaza kupigana dhidi ya ugaidi ndio gaidi mwenyewe. Hizi ndio zama ambazo walimwengu wanaishi kwa wakati huu. Tunaishi katika zama ambazo ushindani wa silaha, uzalishaji wa silaha ni mkubwa sana. Kila mmoja anataka azalishe zaidi ya wenzake. Baadhi ya nchi zinamiliki makombora na mabomu ya nyuklia. Tunaishi katika zama ambazo uzalishaji wa silaha ni mkubwa zaidi mara nyingi sana kuliko uzalishaji wa chakula, wakati ambapo kuna watu wanakufa kwa njaa. Ndio zama ambazo tunaishi sisi walimwengu. Tunaishi katika zama ambazo hatuuliwi kwa silaha za vita tu, lakini vyakula vile vile vimekuwa ni hatari kwa uhai wa mwanadamu. Yaani vile vyakula pia ni hatari kwa maisha ya mwanadamu, vinahatarisha uhai wake kupitia kemikali, na hasa hivi vyakula tunavyoviita kuwa ni vyakula vya maabara, vyakula ambavyo sio asilia, vyenye kemikali, vyenye hormones ambazo zinamfanya hata yule mwanamke wa Kiislamu asijue yeye katika fiqhi zile siku zake, yule mgeni wake wa mwezi ana tabia gani, kutokana na vyakula anavyokula. Hakuna aliyesalimika. Katika mazingira haya, mwanadamu ana hofu kubwa juu ya maisha yake na uhai wake. Kubwa zaidi, tunaishi katika zama ambazo watu wanaokufa kwa shibe ni wengi zaidi kuliko wanaokufa kwa njaa. Kuna watu wanaokula vyakula vya kupindukia kisha vikasababisha vifo vyao ni wengi kuliko wanaokufa kwa njaa. Katika zama ambazo watu wanakufa kwa njaa, lakini israfu ni ya hali ya juu, na hilo pia ni silaha ya kumuua mwanadamu. Tunapoishi sisi katika maulidi ya Bwana Mtume, tunatakiwa tupande katika hatua hii ya hali tunayoishi duniani, kwa sababu maulidi ya Bwana Mtume sio kwa ajili ya kumsifu tu Mtume. Kumsifu ni sehemu ya pambo la maulid. Kula chakula katika maulid ni sehemu tu ya pambo la maulid. Ama kumuishi Mtume, kuelewa kwamba lau Mtume angekuwepo katika zama hizi angefanya nini, kuelewa kwamba Mtume anatuelekeza nini katika zama hizi tunazoishi, hilo ndio kubwa zaidi kulifanya katika shughuli za maulid. Tunaishi katika zama ambazo, ndugu zangu, maradhi ya akili yanayoathiri maisha ya mwanadamu yanazidi siku hata siku.
Tumni ya walimwengu wote duniani wana ugonjwa wa afya ya akili, maradhi ya akili, mental disorder. Yaani ukichukua kila watu 8, mmoja ana maradhi hayo ya afya, ukosefu wa afya ya akili. Kama sisi hapa tuko 200, basi tuna uhakika kuna wengi katika sisi tuna maradhi ya afya ya akili. Na kwa bahati mbaya ni kwamba haya maradhi ya afya ya akili watu wake ni sampuli mbili. Kuna anayejua na asiyejua. Wasiojua ni wengi zaidi. Na kujua ni hatua katika kuelekea kupona. Kwa hivyo kuna watu wana maradhi ya stress, msongo wa mawazo. Watu wana maradhi ya sonona, depression. Watu wana maradhi ya wasiwasi, anxiety. Watu wana maradhi ya bipolar. Ni mtu mwenye woga sana na mustakbali. Ni mtu ambaye ana taswira mbili, ana shakhsia mbili kwa wakati mmoja. Sasa watu bilioni 1 duniani katika watu bilioni 8 wanaugua maradhi haya. Na hizi ni takwimu za WHO. Kwa sababu ya tabia ya maisha tunayoishi. Kwa sababu kuna watu wametengeneza mazingira ya watu kuugua maradhi haya. Na huko tunapokwenda tunazidi, sio kwamba tunapungua. Sasa tumo katika maulidi ya Mtume, na katika maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam tufahamu kwamba Mtume ametumwa kwa ajili ya kuhakikisha uhai wa mwanadamu. Mtume katumwa kwa mwanadamu, amekuja kupigania uhai na maisha ya mwanadamu. Amekuja kuhakikisha kwamba mwanadamu ataishi hayatan tayyiba, maisha mazuri. Ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum, enyi ambao mmeamini, muitikieni Mwenyezi Mungu, muitikieni na mtume anapokuiteni katika yale mambo yanayokupeni uhai. Kwa maana yale mafunzo ya Bwana Mtume yanatupa uhai. Sasa kuna kubwa zaidi, tumo katika ulimwengu ambao mwanadamu hayuko hatarini katika uhai wake na maisha yake peke yake, kwa sababu ni bora kumuua mwanadamu kuliko kuua ubinadamu. Tunaishi katika zama ambazo sio mwanadamu tu anauawa, ubinadamu unauawa, jambo ambalo ni la hatari sana. Utoto wa mtoto unauawa, yani kuna child na childhood. Kumuua mtoto nafuu kuliko kuua utoto. Kumuua mama ni bora kuliko kuua umama, yani motherhood. Hatuna wazee, uzee umeuawa, jambo ambalo ni la hatari sana. Ujana umeuawa. Leo hii katika ardhi kama ya Palestina leo hii ni kweli wanaua watoto, lakini mauaji yale yameambatana na kuua utoto wao. Mtoto ana haki za kuishi kama mtoto. Kuna mazingira anatakiwa akulie kuhifadhi ule utoto wake. Mtoto mdogo anapopewa jukumu la kumlea mdogo wake, kwa sababu baba hayupo, mama hayupo, hakuna mjomba wala shangazi, na nyote mnaona katika mitandao, mtoto mdogo anapobeba jukumu la kumlea mdogo wake, afikiria atakula vipi, atalala vipi, atakunywa nini, ni kuua utoto wa mtoto. Mtoto huyu hatokuwa kawaida atakapokuwa mtu mzima. Ndugu zangu, mtoto anapofikia mahala kwa umri wake mdogo akawa akionyeshwa vituko katika television zetu, filamu za mauaji na ukatili anazoziona mtoto, akakulia kwa kuona ukatili, Tangu akiwa mdogo. Haya ni mauaji ya utoto wake. Atakuwa ni mtoto ukimtizama, lakini kwa hakika hana utoto tena. Mtoto anapofunguliwa akachungulia mambo makubwa yasiyolingana na umri wake, kabla ya umri wake, tunaua utoto wake. Na taban Qur'ani imetufunza kuzingatia marahil, hatua anazokuwa mtoto. Mtoto asikie nini, mtoto aone nini, mtoto akae katika mazingira gani. Ndio maana Qur'ani ikasema kwa wakina mama wajisitiri, mwanadamu ajisitiri sehemu zake, hasa zile sehemu kule kwetu wanaziita nyeti, na mtoto asione, kwa sababu umri wake hauruhusu kufikia hatua hizo. Lakini ikiwa hatambui, au tifli alladhina lam yadhharu ala aurati nisai, kwamba ni mtoto mdogo bado hajajua tofauti hizo, hajui hayo. Mimi nakumbuka sisi kule kwetu vile viungo mtoto alikuwa analelewa akipewa taswira ambayo si sahihi, ili mpaka atakapokuwa ndio aeleze taswira sahihi. Sitaki kutoa mifano hapa, lakini makabila yetu yote yana hilo, kwa sababu mtoto lazima akue kwa marahili alizo, lakini akishafikia umri wa kwamba sasa anaweza kufahamu zile tofauti za kimaumbile, wakati ule lazima mjisitiri mbele yake. Amefikia wakati ambapo balagha alhulma, na Mungu anasema wa idha balagha alatfalu minkumul alhuluma, wakishabaleghe watoto, falyastadhinu kama stadhana alladhina min qabli, na waombe ruksa kuingia katika vyumba hivi, kwa sababu tayari wanajua wamefikia umri wa kwamba sasa hawa wanalindwa kwa mazingira mengine. Ukimpa mtoto silaha akaingia kupigana vita, umeua watoto wake. Hawa watoto wakikulia watakuwa si binadamu wa kawaida, watoto ambao kuua sasa ni kitu cha kawaida, wanajua mambo makubwa kuliko umri wao. Hapa ndipo dunia ilipotufikisha. Ndugu zangu, mimi nina uhakika kwa asilimia kubwa kwamba kuna watoto wetu wengi wameshaona picha za ngono, kwa sababu kuandikwa kwamba haruhusiwi kutazama hizi aliyekuwa chini ya umri wa miaka 18 haimzuii yeye kuingia kutizama. Haya, huyu ni mtoto tena katika umri ule anajua mambo hayo. Hatuoni kwamba tumemdhulumu mtoto huyo? Haya ni mauaji vile vile. Lakini tuko katika ulimwengu ambao umama umeuawa. Hivi karibuni nikitizama yule bwana ambaye ni tajiri namba 1, Elon Musk, ametengeneza roboti ambayo sasa inaweza kuchukua mimba, kubeba ujauzito. Sasa nyie badala ya kuzaa mume na mke, sasa mnaenda kuwekeza kwenye roboti. Sababu zinazoelezwa ni sababu za kiafya. Tutaepuka maradhi mengi, mama kusumbuka, mara haya nimepunguka, sijui akanywe dawa hii, mara kichefuchefu, mara tunataka kumlinda mama huyu, sasa tunaweka mahali pengine. Na kuuliza, akishampata yule mtoto ataendelea kuwa mama? Kwa sababu mtoto kukaa katika tumbo la mama yake ndipo umama unatengenezwa. Ile huruma na malezi ya lile tumbo ndio malezi ya kwanza na uhusiano wa kwanza baina ya mzazi na mtoto. Umama unafinyangwa na kutengenezwa pale. Haya, ukishampokonya mama kama ambavyo mmeshampokonya mama kunyonyesha mtoto. Tumewahi kusema katika hadhara zetu hizi kwamba mama anapomnyonyesha mtoto akampangusa kichwa, akamtoa matongotongo, akaenda akamsafisha, ni relationship, ni uhusiano baina ya mzazi na mtoto unajengwa. Na hiyo ndio maana ya umama. Tukishafanya kwamba ni mashine tu ya kuzalisha watoto kama vile unavyozalisha vifaranga, utu utapotea, ubinadamu utakuwa haupo, kitakachotawala ni uhayawani. Haya ndio mazingira tunayoishi sisi. Na ukitaka kujua wazee wa kesho, tizama vijana wa leo.
Ndio utajua kesho tuna wazee wa sampuli gani. Hawa vijana tuliokuwa nao ndio wazee wa kesho. Vijana ambao ujana wao umekwisha kwa sababu hawawezi pia suala la unyumba, lakini umekwisha kwa sababu vijana sio nguvu kazi tena ya kuzalisha. Kila kijana anataka njia shortcut ya kufanikiwa, na njia rahisi ni kuimba, njia rahisi ni usanii, haukutoi jasho. Kila kijana anatamani awe kama msanii fulani, manake pale ndio kituo cha mwisho cha malengo ya kijana. Kijana kuwa ndio mhimili wa maendeleo ya jamii, jambo hili linaanza kutoweka. Hawa vijana waliolegea mpaka suruali zao, tunatamani wawe mashupavu, wapambane, walete maendeleo ya jamii. Hawajajikaza katika maisha tangu walipolegeza suruali zao na maisha yao yalilegea, lakini wanaamini kwamba ni vijana wa kisasa na wanaweza kuendelea kwa njia fupi, kwa sababu wametengenezewa sampuli mashujaa ambao wamefanikiwa, ambao ni waimbaji, ni wasanii na watu sampuli hiyo. Kuwaua kwa madawa ni jambo dogo sana kuliko kuwaua kwa namna hii, ukawafanya ni vijana useless, hawawezi kufanya chochote, hafai kuwa mume wala hum yahzanuna. Ni jitu zima na madevu yake bado linaita mama mama ma ma, linakimbia bado katika uvungu wa mama yake, linahitaji msaada. Hao ndio watoto wetu, na kila tukiwalea kwa mapenzi sana, ukampeleka kwa gari za njano, ukamwekea chakula kwenye kontena, ukamfanyia vyote, unadhani unamtengeneza sana, kumbe unatengeneza pono aina ya samaki ambaye amezubaa kabisa. Unalitengeneza jamaa ambalo haliwezi kupambana na maisha. Ndio tukifikia mahala akipata matatizo, stress, depression, rahisi kujinyonga. Hapa ndipo tulipofikia sisi. Kawatizame wazee, watu na mvi zao, lakini uvulana umewatawala. Ni jitu zima linajifaharisha kwamba mimi bado niko nyumbani kwa wazee wangu, lakini ana miaka 60. Kisha yale yote wanaofanya vijana na yeye yumo, sio lugha ya vijana wala michezo ya vijana. Uvulana umemtawala, anaitwa ni mzee. Anawezaje kutengeneza mambo ya vijana yaliyoharibika? Anafaa kuitwa asuluhishe ndoa iliyoharibika? Vijana wazee ambao hawaaminiwi kwa wake za watu. Haya ndio maisha ambayo ulimwengu unatupeleka. Lakini ndugu zangu, nataka kuelezea nukta muhimu sana hapa. Qur'ani inatufunza kwamba mtume huyu, katika mazungumzo yetu haya, kwamba mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amekuja kupigania ubinadamu kabla ya mwanadamu. Yani anapigania ubinadamu kabla hajampigania mwanadamu, kwa sababu mwanadamu bila ubinadamu ni hayawani, tena hayawani mbaya sana. Mwanadamu akipoteza ubinadamu ni hayawani mbaya kuliko simba, kuliko chui, kuliko sijui mnyama yoyote unayemjua mbaya. Na hivi ndivyo tunavyoona mwanadamu anavyoweza kumwangamiza mwanadamu mwenzake bila huruma, kwa sababu ubinadamu haupo. Qur'ani inatuambia hivi: min ajli dhalika katabna ala bani Israil annahu man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ard fakaannama qatala an-nasa jami'an. Kutokana na tukio la Habili na Kabili, tuliwafaradhishia Bani Israil kwamba yoyote atakayeua nafsi, atakayeua mwanadamu bila kisasi akamuua, au akamuua mwanadamu bila kuwa amefanya ufisadi, uharibifu katika ardhi. Nataka tupigie mstari uharibifu katika ardhi. Fakaannama qatala an-nasa jamia. Wa man ahyaha, atakayehuisha nafsi kwa namna gani? Lazima hiyo kwa namna mbili. Aihuishe kwa kuhakikisha mwanadamu hatokufa, kama ni kumuongezea damu amuongezee, chakula ampe, lakini ahakikishe uhai wa mwanadamu kwa kutoeneza ufisadi.
Kwa sababu ufisadi unaua ubinadamu. Kuna kumuua mwanadamu na kuua ubinadamu, kuharibu maisha ya mwanadamu, kueneza ufisadi kuna wafanya wanadamu wawe hayawani. Kwa hiyo ubinadamu wao unakufa. Ni sawa sana kumuua mwanadamu, ni sawa sana kuua watu wote. Fakaannama qatala an-nasa jamia. Na ukisoma Qur'ani utaona Mwenyezi Mungu anasema innama jazaa'u alladhina yuharibuna Allaha wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan an yuqattalu au yusallabu au tuqatta'u aydihim wa arjuluhum min khilaf, kwamba malipo ya wale wenye kufanya uadui dhidi ya Mwenyezi Mungu na dhidi ya mtume na wenye kufanya uharibifu katika ardhi ni wauawe, wasulubiwe, wakatwe miguu yao na mikono yao kinyume nyume, kwa sababu kufanya uharibifu katika ardhi ni kuua ubinadamu wa mwanadamu. Ni bora tukuondoshe wewe, na ubinadamu wa mwanadamu umo ndani ya mafunzo ya Bwana Mtume, istajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum. Ikiwa katika masomo ya Nabii Khidr alayhi salam alipomuua yule kijana, alisema kwamba sababu ya kumuua kijana yule ni kwamba huyu kijana angeweza kuwafitini hawa wazee katika dini yao. Kwa hivyo salama ni kwamba auawe ili asiwafitini katika nini? Katika dini yao. Na Qur'an inatuambia alfitnatu ashaddu min alqatl, alfitnatu akbaru min alqatl, kwamba ukiwafitini watu katika dini yao unaharibu ubinadamu wao, na hilo ni kubwa kuliko kumuua mwanadamu. Katika mambo ya qibla, ash-shahru al-haramu bish-shahri al-harami wal-hurumatu qisas, mpaka Mungu akasema wal-fitnatu akbaru min al-qatl. Ukiwatia watu fitna katika dini yao hii ya haki inayowapa uhai, inayowapa ubinadamu, ni jambo kubwa zaidi kuliko japo utamuua mwanadamu mmoja, kwa sababu kwa kufanya fitna utakuwa umeua ubinadamu wa mwanadamu. Ndugu zangu, dakika nilizopewa ni 30 na zimebakia dakika 2. Tumo katika maulidi ya Mtume. Narudia kusema kwamba kumsifu Bwana Mtume na kumswalia ni moja tu katika mapambo ya maulidi, lakini kubwa kuliko yote ni kutambua kwamba Mtume angekwepo katika zama hizi angechukua hatua gani, angefanya nini, na sisi tunatakiwa tufanye nini. Tuelewe kwamba maana ya maulidi ya Mtume, lau kama maulidi ya Mtume ingekuwa lengo lake ni kutukusanya tu sisi kutoka maeneo mbalimbali, tukakutana, tukajuana, tukacheka, tukatabasamu, hiyo ilikuwa inatosha kwamba ni jambo kubwa sana. Yaani hiyo inatosha tu kwamba ni thawabu tosha na tuendeleze maulidi. Kwamba tukija hapa nitakutana na mtu wa Nakuru, na mtu wa Lamu, na mtu wa Mombasa, na mtu tukajuana, tukacheka, tukafurahi, ni ndugu wa pamoja, tukaombeana, tukaleta umoja na ushirikiano. Hilo tu lingetosha. Hii ni mimbari ya Mtume. Ikiwa mimbari ya Mtume haitotumika kutetea dhulma inayofanyika kwa watoto wa Mtume kule Palestina kwa mfano, itakuwa mimbari hii imemdhulumu Bwana Mtume. Ni kumpunja Bwana Mtume mkiamini kwamba tukipiga dufu, tukaimba kasida, tukamsalia Mtume, tukala pilau imetosha, tutakuwa tumemdhulumu Bwana Mtume. Lazima twende zaidi kuhakikisha kwamba Maulid ni booster inayoongezea Waislamu imani na kuwapa ile ari ya kunyanyuka na kufanya haraka zaidi kutetea mfumo ambao ukifuatwa na dunia utaleta uhai na maisha mazuri. Na mara nyingi tuelewe kwamba unapobadilika wewe mtu binafsi ndio mwanzo wa mabadiliko ya kweli, kisha uhamie kwenye familia yako, kisha kwa jirani na wengine kupitia maulidi za Bwana Mtume. Katika mazingira hayo, hizi maulidi za Mtume zitakuwa na maana sana.
Mungu atupe furaha kupitia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mungu ajenge uhusiano wetu mzuri kupitia Bwana Mtume, tuwe ndugu, tupendane, tujuane. Kesho akiondoka mmoja wetu wote tusikitike, kupitia hadhara hizi za Bwana Mtume, na zina haki yote ya kusafiriwa. Safiri utakapokwenda, tumia gharama utakazotumia, bado hutokuwa umempa Bwana Mtume haki yake. Na kila anayesimama kufurahisha, anayemsifu Mtume, anayesoma Qur'ani, ana sehemu katika lile alolifanya Bwana yule. Na Sheikh Shabiri namba moja. Na moja katika dhulma mnazozifanya ni kwamba mashekhe hata wazungumze vipi hamuwapi. Lakini hii ni sunna nzuri, wa man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yaumil qiyamah.
Wa ajru man amila biha.
Naam, atakayeanzisha jambo zuri kama hili la kuwapongeza mashekhe, basi atakuwa na ujira wake na ujira wa kila atakayefuata na yeye akaendeleza. Ndugu zangu, tuko katika furaha na mimi nashukuru na muda wangu umekwisha, lakini tuna ada moja tuliozoea kila mwaka katika hadhara zetu hizi. Mashaallah. Moja katika suna za Mtume ni bakora. Na tumesema mara nyingi kwamba ni sunna ambayo haifuatwi kwa sababu kuna watu hawataki kuwa wazee. Na sisi tukiwapa ni maulidi imewapa. Maulidi hii ilianza ikampa Sayyid Aidarusi, sio?
No.
Japo hajaja nayo. Ndugu zangu, namaliza kwa kusema mara hii kuna ambaye tunampatia. Mimi simuoni hapa, lakini hata kama hayupo, atakapokuja tutasimama, tutamtangaza tumpe. Tuna ndugu yetu, kaka yetu na mwenzetu ambaye alitangulia katika ilmu na ambaye kwa bahati mbaya sana hupenda kukaa nyuma na hupenda kuinama. Na mimi nataka kusema kwamba ni vizuri mimbari hii mtambue kila mara, impe nafasi na yeye. Lakini jitahidini sana kwa sababu anaweza kuwachenga sana. Simuoni, nitamtaja na akija nitarudi hapa inshallah kwa idhini yenu. Samahat Sayyid Sheikh Mzee Mwenye. Mimi simuoni hapa lakini yupo. Atakapokuja inshallah nitampatia hii bakora na wasiomjua watamfahamu. Huyu ni mwalimu wetu, ni kaka yetu na ni mmoja aliyotutangulia katika kazi hizi za tablighi. Naomba nimalize, nisitumie muda wengine. Nas'alullah al-auna wa tawfiqa lima yuhibbu wa yardah, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
Allahumma شكرا.
Shukran مولانا. شكرا. شكرا.
Afwan.